Karibu Mziwanda Bakers. Leo tutapika kwa vifaa rahisi kwenye jiko letu la mkaa, kama wengi ambavyo tumeomba kwamba kama tulivyofanya kwenye Ijue oven, basi na hapa tutakwenda ngazi ya kwanza, ya pili mpaka maybe ya tatu ili tupate keki ambayo tunaitamani, lakini kwa kutumia vifaa virahisi ambavyo tunavyo nyumbani ili kupata keki nzuri. Basi mwanzo wetu uwe hivyo. Karibuni. Hapa tuna mayai matano, moja limevurugika kama unavyoona yako manne, moja limevurugika hapo ni la tano. Hapa nina sukari kikombe kimoja. Sasa basi kikombe tunatumia hii kikombe kidogo kile cha kwenye thermos. Hii thermos ni ya vile vikombe vidogo vidogo vitano, vidogo vidogo kabisa vile kama hivi. Basi kwa hiyo kama unacho hicho nyumbani kitumie tu, wala usijali. Kama tulivyosema tunatumia vikombe vifaa virahisi ambavyo vinatuzunguka nyumbani. Kwa hiyo vikombe vyake vya unga vimekuwa viwili, lakini sukari tunakipimia kimoja. Baking powder nimeweka kijiko kimoja na nusu. Kwenye mchanganyiko huu, wewe kama hauna hivi vijiko vya vipimo, weka kile cha chakula kimoja tu, kisijae sana, kiwe mfuto. Basi kama huna mchapio unaweza ukatumia mwiko, na penyewe inafanya tu kazi. Ukatumia mwiko kama hivyo, unakoroga mayai yako vizuri. Unaweza kuweka sukari yako. Yaani rahisi, vitu vyako ambavyo unavyo nyumbani kwako, jikoni kwako, vinaweza kufanya keki yako ikawa nzuri tu. Leo tuendeni pamoja. Hili ni somo letu la kwanza kwa pika vitu rahisi, kwa vitu rahisi, mahitaji rahisi ambayo yako nyumbani. Hapa unaweza ukatumia ukayeyusha margarine ama ukatumia mafuta yako ya kupikia mepesi. Na yenyewe ukipimo kile ulichotumia sukari ndio hicho hicho unatumia kupimia mafuta yako. Basi unachanganya vizuri. Hapa nimetumia leo ladha ya maganda ya limao. Tunaposema maganda ni haya ya juu juu tu, sio kwamba ukamenye basi ukapata ile jeupe, hapana. Ile jeupe ni chungu. Kwa hiyo unakwangua namna hiyo. Mimi nimetumia kilimao hichi ni cha size ya kati, nimekwangua lote kwa uchache wake tu. Ladha ya limao ni nzuri mno, yaani inanukiaga tafu sana. Basi hapa ni wakati wa kuweka unga wetu sasa. Kama unavyoona simple, tumetumia ingredients nyepesi, tumetumia vifaa kama unavyoviona, vipimo ambavyo una uwezo wa kubalance mwenyewe nyumbani kwako. Kama utatumia vikombe viwili vya unga ambavyo wewe umevipimia, utaweka sukari kikombe kimoja, yani nusu yake ya ile unga ulioweka. Kwa na imani ndugu zangu, wanawake wenzangu, marafiki zangu, washikaji huko, kwa hiyo wote wanafunzi wangu mimi wa ndugu zangu, kwa hivyo usiwaze kwamba kwa nini mimi sina measuring cups, sina nini. Unajua unapotaka kuanza jambo lako, jaribu kuanza kwa vifaa ulivyonavyo nyumbani ili ikupe motisha kwamba kumbe naweza. Kutokea pale ndio unaweza kwenda zaidi. Lakini tukianza kukwambia tu vifaa, hiyo ni tini ya inchi 7. Kama ni sufuria lako ligeuze chini, lipime kwa rula, utakuta inchi 7, basi ndio utatumia sufuria lako la nyumbani. Unaweza ukalipima hivyo ukalitumia kupikia. Upate masufuria vipya vile viko flat chini, inafaa sana. Kwa hiyo hivyo tayari tunakwenda kwenye oven yetu sasa, ambayo ni ya mkaa, ambayo tumeiandaa jiko letu la mkaa yani. Hapa nilitenga kwanza, wakati naanza kukoroga niliweka mchanga wetu, ni robo sufuria tu kiasi. Nimeuweka, umeshakuwa wa moto. Sasa sufuria hapa leo naona sikuwa na maandalizi sana. Sasa nimejikuta mfuniko wangu huu ili niweze kuubinua nautumia huwa hapa. Sikuweza kupata sufuria ambalo halina masikio ili nipate mfuniko wa moja kwa moja. Kwa hapa nimetafuta, nimeziba hapo hilo tundu, lakini bado sikuweza kuziba sawa sawa, lakini Nimejaribu. Basi hapa nachukua mkaa wetu, naweka juu. Hapo pembeni nilikuwa nimefunikia kiwali changu, kwa sasa kina mwaga mwaga sana maji kama hivyo. Kwa hivyo mkaa vyangu nilikuwa nimeweka hapo, kama vimekujua kama kinamwaga maji hicho kisufuria pembeni nimefunikia wali. Kwa hivyo vimkaa vyangu kidogo vikapata kusinzia, lakini si mbaya. Tutaenda nao hivyo hivyo. Basi hapo baada ya dakika 45 sasa nasikia viharufu harufu vile vya lemon vya limao, basi nikufunua. Wow. Sasa bwana, mfuniko kumbe ukawa umebinuka kule chini, umeenda kunasa hapa. Kwa kikubwa twende ndani tuone moto wetu ulikuwaje, ili kipindi kingine tuweze kubalance moto vizuri zaidi na tuweze kutumia sufuria na mfuniko ambao uko sawa sahihi kwa kuivisha keki yetu. Basi hapo juu tumefuta michanga, angalia usije ukaingiza kwenye keki yako. Basi moto wetu wa chini naona ulikuwa poa, juu ukawa hivi, lakini sio mbaya. Keki yetu bado iko smooth sana kama unavyoiona. Na baada ya moto kama kawaida. Usisahau kulike, please subscribe kwenye channel yetu. Tutaendelea kuwa na masomo mengi. Masomo haya nayapata kutokana na maombi yenu hapo chini kwenye comment. Kwa hiyo naomba ambaye umepika, naomba uniambie hapo chini ilikuwaje, ili video yetu nyingine iwe na marekebisho zaidi. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Naomba niwatakie siku njema.